Kwa jina naitwa Dhilfa Omari Kiere, ni afisa msaidizi huduma kwa wateja. Leo ni siku ya wanawake duniani. Katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, tupo hapa kuungana na wamama wengine wa taasisi mbalimbali za serikali na hizi na NGOs nyingine tofauti. Tupo hapa kwa ajili ya kupokea masuala yote yanayohusiana na huduma kwa wateja. Tupo pia na kitengo hapa ambacho kinatibia maji. Tuko na mtaalamu wetu ambaye anatibia maji. Tunapokea ishu zote za malalamiko yanahusiana na maji. Lakini pia katika siku hii ya wanawake duniani, kama ambavyo inasema hii kauli mbiu, ubunifu wa mabadiliko ya teknolojia ni chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Hii imethibitika kweli, na hiyo teknolojia imesaidia. Tuko naye hapa mama Bibi Roda ambaye na yeye ni mtaalamu wa maabara katika masuala mazima ya kutibia maji. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote waje hapa katika hili tenti letu au dawati letu kwa ajili ya malalamiko. Tunapokea changamoto, maoni, ushauri, kila kitu. Tupo vizuri Tangauwasa, tunawakaribisha wote kwa ujumla. Hapa leo tupo tunatoa elimu mbalimbali zinazohusiana na matumizi sahihi ya maji, usomaji wa dira. Tuna mita ya kawaida postpaid, tuna na prepaid mita. Kwa hiyo wote waje hapa, tutawapa elimu hiyo. Pia tunahusiana na masuala ya maji taka, namna gani ya maunganisho mapya ya maji safi na maji taka, tuko hapa, na namna kusoma mita, vyote vinapatikana hapa, na malalamiko pia tunapokea hapa. Tunawashauri wamama wote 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 watumie maji kwa uangalifu. Tunapozungumzia kila tone lina thamani, tunamaanisha unapotumia maji kwa uangalifu na hata bili yako itakuwa ndogo. Lengo upate bili ndogo ambayo ni bili sahihi na uweze kulipa ili huduma iende iweze kuwa endelevu. Kwa kutumia maji kiholela unaweza ukamwongezea baba matumizi ambayo sio ya lazima, akapata bili kubwa na kuendelea kulalamika pasi na sababu. Kwa hiyo tunawashauri wamama na watoto watumie maji kwa uangalifu. Kama tunavyosema kila tone lina thamani, tumia maji kwa uangalifu.
Naitwa Baby Roda Charles Hiza, ni mtaalamu wa kutibu maji kutoka Tangauwasa. Leo kwenye banda letu tunaonyesha wananchi jinsi tunavyopokea maji yetu na dawa tunazotumia kuyatibu maji hayo mpaka yanapofikia kwa mteja yakiwa safi na salama. Hapo nyuma wanaume walikuwa wengi kwenye sekta hii ya kutibu maji, lakini tunashukuru hivi sasa wanawake pia tupo mstari wa mbele kwenye sekta hii ya kutibu na kusafisha maji.
Mimi ninaitwa Anet Michael Mbezi, niko hapa na kujumuika na mama wenzetu kwa ajili ya kuadhimisha sikukuu ya wanawake mwaka 2023. Kwa kweli sherehe ni nzuri, imefana na tumefurahi kwamba viongozi wetu wa siasa, makampuni mbalimbali tuko nao hapa na wanawake wa makampuni mbalimbali tuko nao hapa kwa ajili ya kuadhimisha sikukuu ya wanawake. Tumefurahi sana, tumefarijika sana, kwani inaonyesha jinsi gani wanawake tulivyo na courage ya kuweza kufanya mambo mbalimbali kama vile ufundi, plumbing, mambo ya umeme, kuhudumia wateja kama vile Tangauwasa tunavyohudumia wateja. Kwa hiyo pia tunawakilisha Tangauwasa kwa maana ya kuwahudumia wateja. Wanawake ndio wadau wakubwa watumiaji wa maji. Kwa hiyo kupitia mwanamke leo tutapata fursa nzuri sana ya kuelimisha wanawake jinsi ya utumiaji wa maji. Kwa hivyo inasaidia kuwafanya waweze kuwapa elimu, waweze kujua jinsi ya kutumia maji, kuepuka malalamiko madogo madogo ya kupata bili kubwa au matatizo mengine mbalimbali ya kwenye mabomba. Kwa hiyo nashukuru kwa hafla hii fupi, lakini kwa upande wa wanawake tumepata kitu cha kujifunza, kitu cha kuelimisha wanawake wenzetu na kuweza kujua pia huduma zinatolewa na Tangauwasa kwa ujumla. Kwa mfano huduma kwa wateja. Tunaongea na maofisini na wateja kila siku front office, lakini kwa kuwepo uwepo wetu sisi hapa, wanawake wengi wamezidi kuelimishwa kupata elimu kwa sababu tumepata wateja wengi kwa mara moja ambao na ni wanawake na ndio wadau wakubwa wa watumiaji wa maji. Kwa hili nashukuru, nasema asante, napongeza Tangauwasa, napongeza wanawake wote. Asante sana.